Banji kuna mahali leo alikuwa na wahi, kwa hiyo akawa anaitumia gari ya mchizi. Mchizi alipoiwasha ngome ikakataa kuwaka, ikabidi ashuka atazame tatizo ni nini. Muda wote wanabishana tu hapa. Hebu nisaidie kuiwasha. Sasa gari gani hii? Si bora uiuze ununue injini tu. Hebu fikiria mtu auze gari anunue injini, atakuwa anaifanyia nini? Unaongea sana bana, unahitaji maombi wewe. Haya subiri. Akagonga gonga tena hapa na nini, anzisha tena. Haya, acha. Mchizi alikuwa anahangaika, kumbe tatizo ni maji tu. Gari haina maji hapa. Hebu nenda kaniletee chupa ya maji. Gari yangu inabagua kinoma yani. Penzi la Tega na Golden limechangamka kinoma. Awele akamfuata Golden ya mwazime 600,000 tu, halafu atamrudishia. Banji naye huku amemfuata bosi wake kumwomba pesa. Bosi ni mlevi vibaya mno, hawezi kuongea bila kupiga vyombo hapa. Hiyo ni ngumu. Unadhani utaipata wapi hiyo pesa wewe? Nisingekuwa najua hapa kuipata, nisingekuja kukuazima hapa. Unataka kiasi gani hasa? Ukinipa 600,000 tu itapendeza sana. Bosi macho akamtoka huyo kama anataka kukata roho. Golden akamwambia Awele hana nyenzo za kuingiza hiyo pesa, kwa hiyo atairudisha vipi hiyo pesa? We nipe tu, mimi nitajua namna ya kuirudisha. Golden akasema atamkutanisha na mtu ambaye atamsaidia kuipata hiyo pesa. Awele akawa amekubali bana. 600,000. Bosi anaona hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Sina hiyo pesa bana, labda nikushauri tu, pesa ambayo naweza kukupa labda uanze kucheza mchezo. Banji akachoka kabisa. Bosi akasema hata yeye mchezo huo anamsaidia sana. Nimesema nahitaji hiyo pesa sasa hivi, nikipata tu ndani ya wiki mbili narudisha. Unataka nicheze mchezo, nitaipata lini hiyo 600,000? Mr. Ahmed, ile gari ambayo unaendesha nimepata mteja, sijui kama unaiuza lakini Corolla yangu. Banji akasepa, njoo uchukue Range Rover mteja hapo kauze, we ni kichaa nini? Banji akarudi kuomba malizie pombe kwenye chupa. Bosi akamtimua kishenzi hapa. Awele leo kaokota pesa nyingi mno kutoka kwa dili ambalo alipewa na Golden. Banji aliporudi akakuta mtu yuko biza na hesabu mipesa tu. Yaani tumebeti jana tu umeanza kuokota hivi. Awele amjali mwana, anaendelea kuhesabu pesa tu. Yaani we umebeba mabomu kwenye vita kutumia visu tu, nitakuonyesha. Subiri, haujui mipango yangu kichwani wewe. Viti iliyoko hapa ni nani atakuwa wa kwanza kupata pesa ili aende Canada? Na yote haya akayataka Collins tu. Nitakushangaza, ndio utajua kila ambacho mwanaume anaweza kufanya mwanamke kila ambacho mwanamke anaweza kufanya. Nitapambana. Banji akawa anaongea mwenyewe tu hapa. Kumekucha, Banji akaanza kutoa vitu ndani akauze. Gari ya mwanae Pressure ndio ikatumika kusafirisha vile vitu. Mwenye nyumba haelewi kinachoendelea hapa, ikabidi mwenye nyumba waite, maana anaona vitu vinaendelea endelea tu hapa. Si Pressure akataka kuchoma mkeka bana. Mama, nataka kuanza ukarabati tu kwenye nyumba. Unajua we ni familia yangu eh? Kama kuna chochote kimetokea, naomba uniambie. Sitaki muondoke hapa wanangu. Washikaji wanasisitiza wanataka kupaka rangi tu. Mchizi akaendelea na zoezi la kuhamisha vitu hapa na nini. Alibeba kila kitu ndani, makochi, TV, godoro na kila kitu aisee. Mda huo Awele hana taarifa kabisa. Golden ndo akampa taarifa sasa. Nimemwona Banji anasafirisha vitu kwenye gari, tena anatumia gari ya Pressure. Banji anasafirisha vitu vyangu. Awele alichoka kishenzi yani. Akaita boda chap ili awahi kwenda kumzuia. Watu huku ndo wanasepa hivyo. Bahati mbaya wakapishana kidogo tu njia. Wakati Awele anafika, Banji na Pressure ndo wanaishirizia. Awele akaenda kuangalia vitu ndani na nini, hakukuta kitu mazee. Kila kitu mchizi amechukua. Noma sana hii. Hakuna kitu kilichobaki tena. Ikabidi achukue panga tu tayari kwa vita yani. Awele akatoka na hasira kinoma, akachukua pikipiki akaanza kuwafukuzia masela. Masela wanazidi kuchanja mbuga tu. Bahati nzuri akawakuta njiani mazee. Ikabidi awazuie kwa mbele. Bibi akashuka kama Arnold Schwarzenegger hivi. Si unamjua Schwarzenegger alivyo na mapanga yake kama Rambo yani. Akapanda kwenye gari, hataki kitu kiondoke hapa. Sasa kwa sababu machizi wamedhamiria, Pressure akaendelea kuendesha gari, hawajali chochote kile. Awele naye akakaza hapa hapa juu, hatoki mtu, lazima waachie gari. Basi bana, vitu vyote Banji ameviuza, kwa hiyo kwa sasa wanalala chini tu. Awele na hasira kinoma na mchizi, hataki mazoea naye kabisa. Sasa Golden anampenda sana Banji. Leo kamletea msosi hapa na nini, alikuwa amependeza kinyama. Golden akasema ametengeneza kwa ajili ya Banji. Banji akahisi pengine ni Awele yuko hapa ndo ameleta hiki chakula amejificha. Golden akasema amemwona Awele anaingia kwenye gari ya mwanaume, chakula kikaanguka chini kwa mchizi. Unasemaje? Usipaniki basi, nitakupiga nikuue usiponiambia. Ameenda wapi? Mwana akawa amesepa kwenda kuitafuta mali yake. Pressure akamshauri sana mwanaye aache ugomvi na mpenzi wake ili watengeneze pesa. Mwacha aende kwanza. Bosi akagoma ili wazo. Unaongeaje hivyo? Nilifikiri Banji ni rafiki yako. Rafiki yangu kabisa huyu. Nyamaza, huna akili kumbe. Mwanamke asafiri kwanza? Hapana, hiyo sio busara kabisa. Banji, usiusikilize huu uchafu. Sawa? Bosi akasema usimwendekeze mwanamke hivyo. Kisha akasema huko nchi za watu wanawake wana thamani kuliko wanaume. Bosi akasema na uzoefu na hilo. Una uzoefu na ufundi? Hapana, ukimwendekeza mwanamke atakutawala sana. Ulaya wanaithamini mbwa kuliko binadamu. Hata paka ile nyau nyau wanaithamini kuliko binadamu. Umemsahau Mr. Wale? Huyu Mr. Wale wa hapo? Ehe, aliyeniuzia gari yake. Yupo Ulaya.
Walimrudisha kisa mwanamke, alirudishwa kwa sababu ya Biliki. Sasa alipofika huko Ulaya akamuita na Biliki. Si unajua walikuwa wachumba wale. Ulikuwa ukimgusa tu anapiga 911, anawaita maskari kuja kumkamata mchizi. Kwa hiyo kuanzia hapo wala akarudishwa. Hata Wasiu pia alipitia kitu kama hicho hicho. Hizi story hazimuingia akilini kabisa Banji. Bosi akasema ukienda huko mtumie tu pesa ili awe vizuri. Usimsikilize huyo rafiki yako mjinga. Bosi, sijaupenda kabisa ushauri wako. Usimkatishe tamaa rafiki yangu wewe. Awele kwa namna anavyompenda mchizi anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya Banji. Bosi akasema wanawake hawapendi, wanatafuta sehemu ya kutulizwa tu. Wakishapata wanaweza kukuacha. Kwa hiyo usimwamini sana mwanamke, sawa? Banji akaona anakereka tu hapa, akachukua msosi wake amalizia hasira hapo. Yaani nakushauri wewe unataka kula, si ndio? Mchizi yuko kimya tu. Precious akatoa kijiko chake bana ale. Ukiweka kijiko chako hapa nitakitumia kutoa hayo macho yako. Bosi akashangaa kumuona Precious anatembea na kijiko. Precious akaanza kuipotezea hii mada tu hapa. Banji hataki kabisa mazoea na msosi wake. Huku Awele anazidi kuongeza pesa tu. Banji roho inamuuma kishenzi yani. Yeye hapati, mwanamke wake anaingiza tu kila siku. Umetoa wapi hizi pesa? Umepoteza hela yako? Inakuhusu nini wewe? Akahisi mke wake na mwanaume mwingine. Akili yako haiko sawa eh? Unaumwa? Mara Awele akalala chini. Kama kuna kitu kimepita hivi, Banji naye akaunga. Nini shida? Sitaki kusikia huo upuuzi wako tena, sawa? Mwana akachezewa mchezo usioupenda kabisa. Basi bana, usiku akiwa amelala, Banji akachukua simu ya Awele hapa na nini, lengo atazama anatoka na nani na nani ambaye anampa hizi pesa. Wakati anatazama simu ya Awele hapa, akakutana na message ambayo ilimchosha kabisa. Ilikuwa inasema hivi: nataka uhakika kama nikija huko nitapata pesa ya mara kwa mara. Tomuno akamjibu kwamba kwa nini usipate? Kila siku ukija lazima ulipwe, na ukinifurahisha zaidi nitakupa zaidi ya pesa ambayo natakiwa kukulipa sasa hivi. Hizi message zikamchosha kabisa Banji. Akajua mke wake ameanza umalaya sasa. Sasa ikabidi aanze kumfukuzia mdogo mdogo kila anapoenda. Bahati mbaya akamwona anakutana na mwanaume mmoja hivi. Akajua tayari mali yake inaliwa hapa, kumbe atafanya nini sasa? Itabidi awe mpole tu. Huku penzi la Golden na Tega bado halijatulia kabisa. Golden amechukua chakula kama kawaida hapa na nini, anataka ampelekee Banji.